Sijui mpiga picha alikuwa ni nani, ila pichani ni mwanaume mmoja na mvulana mmoja. Huyo mwanaume anaitwa Luis Figo, ni Mreno anayejua boli. Akienda mazoezini anamwita dogo fulani hivi kutoka Sporting CP anaitwa Cristiano Ronaldo, anamwambia nibebe viatu. Huyu dogo hakuwa na dharau, alimuheshimu sana Luis Figo, maana Ureno yote walimtambua Figo ndiye mfalme wa soka nchini humo. Ila huyo dogo pembeni walimuona ana kipaji, ila hawakuamini kama anaweza kuja kuwa kama Luis Figo. Figo akitaka kunyosha viungo mazoezini wala hawazi, anamtuma mtunza vifaa, nitie yule dogo wa Sporting CP. Ila siku moja Luis Figo akiwa anaongea na vyombo vya habari alisema huyu dogo ana kitu kikubwa ndani yake, ipo siku sanamu yake itawekwa katikati ya jiji la Madeira. Mashabiki wa soka walimuona kama Luis Figo anazeeka vibaya, wengine wakamuona kama amepatwa na wazimu. Huyo dogo pichani si akaenda Manchester United. Hapo ndipo sio tu Ureno ambako Figo alikuwa mtawala, ila yeye akatawala dunia nzima. CR7 ni great of all time, GOAT. Yule mvulana amekuwa mwanaume leo hii. Ronaldo hana kipaji cha soka, ila yeye ndiye soka mwenyewe. Ronaldo akapita Real Madrid, akaenda tena Juventus, akarejea Manchester United. Sasa hivi yuko kukamilisha utukufu wake wa mwisho katika ardhi ya Saudi Arabia kunako klabu ya Al Nassr. Oya wanangu, hata kwenye life usimchukulie poa yule msela anayeuza dagaa. Kuna kesho ambayo Mungu ameiwekea password ngumu sana, hakuna anayejua, ila kama kesho ipo, basi chochote kinaweza kutokea. A boy can be a man. Makala hii imeandaliwa na kuletwa kwako nami Dr. Miki the Great.